Safari yetu ya leo, haswa majadiliano ambayo tumekuwa naye na Mheshimiwa Rais, yahusu sana sana vile tulikubaliana miezi iliyopita ya kwamba kama nchi za Afrika Mashariki tutaweza tushirikiane na tuone ni kwa njia gani tutaweza kupata suluhu ya kudumu kwa shida ambazo zinaikumba nchi jirani na nchi moja ambaye ni moja wetu ndani ya Afrika Mashariki, na hiyo haswa ni DRC. Na wakati viongozi walikutana Arusha kwa mkutano wetu wa mwisho, waliamua ya kwamba kazi ya kuendelea kufacilitate hiyo process ambayo Mheshimiwa Rais ametaja, Nairobi process, wangependelea mimi hata kama nitakuwa nimestaafu niweze kuendelea na hiyo shughuli. Na ndipo tuko hapa sasa leo kumuona mwenyekiti wetu na kumueleza pahali ambapo tumefika katika majadiliano haya. Pia tumepata nafasi ya kupata update ya yale mambo ambayo inaendelea sasa ndani ya DRC. Tumepata nafasi ya kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa sababu yeye amekuwa wa kwanza kutuma askari katika ile area na region ambayo alikuwa amepewa, ambayo ni South Kivu, na kupongeza Mheshimiwa Rais na maofisa wa Burundi kwa kazi njema ambayo wametenda, kwa sababu sehemu hiyo, kulingana na vile tunasikia sasa, imetulia. Lakini shida ni ya kwamba upande wa North Kivu sasa tumesikia vita tena imeanza, na hiyo ni kitu ambaye inahuzunisha kwa sababu vita haileti suluhu. Suluhu ya mambo ambayo yako mbele yetu ni majadiliano ya amani, tuweze kutatua shida mbalimbali za group tofauti tofauti ambazo ziko na zinaishi katika nchi ya DRC. Ile vita ambaye imejitokeza hivi karibuni ni kitu ambayo sisi tunalaumu na tunauliza wale ambao wako katikati ya hiyo vita waweze waisimamishe na waweze kupatia amani nafasi. Tunashukuru pia ya kwamba serikali ya Kenya na serikali ya Uganda pia wameweza kutoa wanajeshi wa kwenda kuungana pamoja na Burundi ndio tuweze kutuliza sehemu hiyo na tuweze kupata hii kufacilitate hii process ya wananchi wa DRC kuongea na kupata suluhu. Tumembrief Mheshimiwa Rais ya kwamba tungependa hiyo majadiliano ama dialogue hiyo ya groups tofauti tofauti iweze ianze 15th ya mwezi huu wa Novemba kule Nairobi. Na Mheshimiwa Rais amesema na amekubali, na amesema yeye mwenyewe atakuja kufungua huo mkutano, na ametupa mawaidha pia ya kwamba tusiwe tu tunakutana na vyama vya kisiasa, lakini tuweze pia kuhusisha viongozi wa kitamaduni, elders wa makabila mbalimbali ambazo zinaishi huko, waweze kuungana pamoja nasi Ndio tuweze kuona kama tutaweza kupata suluhu ya kudumu. Kwa hivyo hiyo process sisi tumeanza. Mheshimiwa Rais kama mwenyekiti wa jumuiya amesema pia atakutana na viongozi wenzake hivi karibuni, aweze kuarifu pahali ambapo tumefika, waweze kuendelea kujiandaa vile majeshi yetu yataweza kufanya na kushirikiana pamoja kuhakikisha ya kwamba tumeleta amani kwa sehemu ambazo zimekumbwa na vita, na ndio ile kazi ambao viongozi wa Afrika Mashariki wamenipatia. Kazi yangu ni kuungana na wenzangu wa community kulete hizo jamii mbalimbali pamoja kule Nairobi, waweze waongee na waweze waongee kama Wakongo, watoto wa nyumba moja. Twajua kila jamii labda iko na shida mbalimbali, lakini tuwahimizie ya kwamba suluhisho sio kupigana jamii kwa jamii. Suluhisho ni kuongea, kujua shida ya group tofauti tofauti, na vile tunaweza kutatua hizo shida, na vile tunaweza kuwa na process ambayo itakuwa inclusive, ambaye itatuelekeza kwa political solutions badala ya suluhu ya kuchukua bunduki na risasi. Hiyo ndiyo lengo langu haswa, na najua chini ya uongozi wa marais wa jumuiya tutaweza kupata hiyo suluhu na tuweze pamoja kujenga jumuiya yetu, kuongeza biashara, nafasi za kazi, tujenge mashule na mahospitali badala ya kumalizana kwa vita ambaye haitupeleki pahali popote. Kwa hivyo yangu, Mheshimiwa Rais, tena ni kukushukuru kwa kutupatia hii nafasi tuweze kukuarifu pahali ambapo tumefika. Nikushukuru kwa vile umekubali kwa moyo mmoja kutuunga mkono na kutusaidia kwa njia zozote ambazo unaweza kuhakikisha ya kwamba hii process itafaulu. Pia kuongea na rais wa Angola, ndio ile process pia ambayo ilianzishwa ya Luanda iweze pia kufaulu, kwa sababu hizi processes zote mbili lazima ziende sambamba, lazima ziende sambamba. Na yale mengine ambaye tumeweza kupata nafasi ya kuongea pamoja na ndugu yangu, nafikiri tutayasikia kutoka Secretary General wetu kwa kusaidia na kuungana na wenzako kuleta amani katika nchi jirani, nchi ndugu, nchi ambaye ni memba wetu. Tuwe na amani, tuweze kujenga uchumi wetu, tuweze kufungua nafasi za biashara kwa wananchi wetu, tuweze kupatia huduma wananchi wetu, na sana sana tuweze kuletea wananchi wetu amani ambaye ndio msingi wa maendeleo. Na kwa hayo yote tunakushukuru na tutaendelea kufanya kazi pamoja mpaka tuhakikishe ya kwamba tumefaulu kwa hii kazi ambayo ulitupatia. Kwa hayo machache na mengi, nasema asanteni sana.